Kuahidi ikitimia saa 2:50 basi nakuletea kipengele cha profile. Hapo utapata kumtizama kwa siku hii ya leo. Kwa kuanzia utamtizama Rose Muhando. Kunani kwa Rose Muhando? Huyu hapa mtozi Alois Nyanda kutoka kule Agenda 2020 anatuletea Rose Muhando. Tumtizame.
Rose Muhando alizaliwa miaka zaidi ya 30 huko kijiji cha Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Wengi wetu tunamjua kama shujaa, mwimbaji mahiri wa nyimbo za Injili, mwamba na mtu aliyebarikiwa sauti na muumba wa mbingu na dunia. Mwanzoni Rose alikuwa mwimbaji mzuri sana wa kaswida akiwa mdogo huko kwao. Baadaye afya yake ilianza kudhoofika. Kwa maneno yake mwenyewe Rose anasema alipima kusaka ugonjwa, lakini licha ya kupima bado hakubaini alisumbuliwa na nini. Siku moja aliamua kwenda kanisani kwenye maombi, na baada ya maombi afya yake anasema ilianza kutengemaa. Ndipo alipoamua kubadili dini akiwa na umri wa miaka 12 tu. Baada ya kubadili dini, wazazi wake walichukizwa na uamuzi huo, hivyo wakaona ni busara kumfukuza nyumbani kabisa, hali iliyozidi kuhatarisha maisha yake na kusababisha angukie mikononi mwa mwanaume ambaye alizaa naye watoto wawili.
Nimekukimbilia wewe Bwana.
Alianza muziki rasmi katika kwaya moja huko Dodoma. Kutokana na ubora wake, hatimaye alikuja kuwa mwalimu wa kwaya hiyo huko Dodoma katika kanisa la Kianglikana la Chimuli. Januari 2005 alipokea tuzo mbalimbali ikiwemo mtunzi bora wa nyimbo za Injili, mwimbaji bora wa album bora ya mwaka zilizotolewa na Tanzania Gospel Music Awards. Baadhi ya album alizowahi kuzitoa Rose Muhando ni kama ile Kitimtim, Uwe Macho aliyoiachia 2004, Jipange Sawasawa aliyoitoa 2008, Utamu wa Yesu 2011 na ile ya Yesu Kung'uta ambayo alitoa mwaka 2014. Na kwa kuwa maisha ya mwanadamu ni siri nzito na hakuna kati yetu anayefahamu kuhusu hilo, mwaka 2018 ilionekana video ikimwonyesha Rose akiwa amerejea maisha yake aliyoyasimulia miaka 30 iliyopita, akiwa afya yake imedhoofika, amefungwa mkono na akiwa anaombewa katika kanisa moja huko nchini Kenya.
Mungu wangu, nakushukuru.
Legeshewa.
Nilichoka Bishop.
Oh.
Mchungaji, nilichoka.
Oh.
Nilichoka.
Video ilimwonyesha Rose mwenye masononeko na mwenye uhitaji mkubwa. Wenye imani tuliamini haya ni mapito na kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu yatasagwa na kutoweka, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini wale waliokuwa na imani hafifu walisema mwisho wa Rose umefika. Rose Muhando alionekana pia kukata tamaa. Alilia hadharani na kuomba wachungaji kumwombea. Na kwa kuwa Mungu ni wa huruma na mwenye upendo wakati wote, tena hujibu kwa wakati. Wakati ulipofika, Rose Muhando alijibiwa na kusimama tena. Hii ni profile ya leo, na hapa mafunzo tunayopata kupitia mwimbaji Rose Muhando, hakuna kukatishwa tamaa na shetani.
Haya basi, ni historia ya mwanadamu hiyo. Wakati mwingine ina A na B, ama kuna pande mbili za sarafu, kule kwenye mwenge na kule kwenye kichwa. Kwa hivyo mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Safari ya mwanadamu inakuwa na sintofahamu nyingi kweli kweli, na mwisho wa siku lazima hakuna mateso yasiyokuwa na mwisho, na ndio maana hata Kristo Yesu katika uhai wake ama katika safari yake hapa duniani aliteswa, akafa, lakini mwisho wa siku akafufuka. Na hayo ndiyo maisha ya mwanadamu hapa duniani. Tunakufa, lakini pia Kuna uzima mpya wa umilele. Lakini basi lazima tupitie katika changamoto. Baba Mchungaji Agre, bila shaka umemtizama Rose Muhando katika safari yake ya maisha, kuanzia akiwa sehemu nyingine katika dini nyingine mpaka akaingia katika dini nyingine.
Naam.
Unaona namna gani amepitia misukosuko katika maisha. Walau dakika moja kabla hatujahitimisha kipindi chetu, una lipi la kumzungumzia Rose Muhando?
Nashukuru sana kwanza kwa kuona profile ya Rose Muhando. Kuna kitabu changu nimeandika kinaitwa Nguvu ya Maono. Nguvu ya Maono, nguvu ya maono yako.
Nguvu ya maono yako. Ndio, ndio,
Katika sura moja nimeandika hatua tatu za maono.
ndio,
Hatua ya kwanza kuna kuzaliwa kwa maono. Hatua ya pili kuna kufa kwa maono. Hatua ya tatu kuna kufufuka kwa maono. Na watu wengi wanadhania tunapokaa kwenye maono, hata kwenye utumishi, wanadhania kwamba ni kama barabara iliyopanda hivi. Sio hivyo. Kuna milima na mabonde.
ndio,
Na pia hata kwenye sehemu za wanasema hakuna kiongozi yote ambaye hajawahi kushindwa. Mtu anapoitwa shujaa ni shujaa kwa sababu aliweza kushindwa mara nyingi kuliko kushinda. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa Rose bado ni shujaa. Kwa sababu ni shujaa.
bado ni shujaa.
Kwa sababu amepita kwenye njia, lakini mwisho wake ni mwema kwa sababu baada ya kumrudia Bwana hajapotea, amesimama tena. Katika simama ni kama simba jike aliyekuwa amekanyagwa, lakini anapata nafasi ya kusimama. Simama na Bwana na asonge mbele kwa ushindi.
Haya, asante sana baba mchungaji. Mtazamaji, basi ni kuahidi tu kwamba wiki ijayo.